Hapo sawa, is your boy King Redhop once again. Hapa tumekaa mhaso yangu, bizi yangu Nakuru County, upande ni wa Ronda, yani kumbuka this time round Runda, wanasema ni Runda.
Runda, Runda.
Ndani ya studio leo tuko na msanii tajika, msanii kabisa ambao tunaaminia industry ya gospel hapa upande wa Nakuru haswa, tukifika mahali tunaita Ronda. These are people wenye tunatrustia gospel industry kwa hii section. So Dante Msafi, namna gani?
Yeah, niko safi kabisa.
Karibu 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 kabisa. Manzee, long time umepotea, tujakuwa tukionana for a long period manzee.
Ni shughuli ya corona.
Life iko aje huku nje?
Poa. Kwa hasa.
Kuhustle.
Eh.
So about muziki, wase wanasema pale wase wamekaa sana kabla waone Dante Msafi, ma event, ma gig, ma video azikamu. Wanauliza ungependa kuambia nini about project maybe una plan to come?
Oh, so sahii kuna project most nimepanga. Apart from unajua sahii ni familia, unajua familia ilikuja, iliongeza mtu.
Lazima.
Iliongeza mtu saa nikaamua kutulia kiasi. Alafu bado mziki sijaacha.
So muziki inakuja.
Mziki inakuja.
Before hata tuendelee sana Dante, kuna mtu pale hivyo angependa kujua huu Dante Msafi ni nani? Maybe briefly unaweza tupatia ka brief story about Dante Msafi, tujue Dante Msafi ni nani?
Dante Msafi ni msanii mkubwa hii Rwanda. Mimi najuaga hakuna mbaya kuniliko. Sana sana hata venye nasikia sijui sana sekta, sijui unatambua sana sekta. Inasema sijui ati huu kuna wabaya, mi lakini mi najua mi ndo mbaya, mi ndo kinara. Hata venye wanasema sijui Kaleson, mi Kaleson ni ndugu wangu, lakini kuna venye tu yani anakuwaga amejieka yani ile standard yeye bado ya yuko bado, si ndio?
Haumtambui. Hajafika pa, So kwa hivyo Dante Msafi ni msanii tajika, msanii ambaye anawakilisha gospel namba moja upande wa Ronda, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Hapo sawa. Tuseme kwa hii journey ya muziki kutoka uanze industry, unaweza tuambia ulijoin industry mwaka gani?
After nimemaliza chuo 2017,
Ukajoin industry.
nikajoin industry.
Na kwa kulingana na sisi ama kulingana na society, tumekutambua sana na ngoma yako ambayo ulitoa inaitwa Nakubali, au sio?
Nakubali.
Tuliona kwa KTN, tukaiona NTV, tukaitazama pale Y254, tukaona kweli ile wakati ulikuwa umejituma kujituma kabisa kabisa.
Kila mahali. Yenyewe kweli.
So ilikuinua ama ilikurudisha nyuma kidogo?
Nakubali kwa kweli iliniinua, lakini venye mimi niliamua kutulia tu kiasi ikilingana na hata pale launching pale nilipata pesa ina adabu kidogo.
Hapo sawa. So kwa hivyo Nakubali ilikuwa hit song Nakuru, tuliitambua sana, tuliisikiza pale, tulifurahi kuisikia.
Hit song. Pale hata mavijana venye nilikuwa nakutana nao wananiambia venye ule ni Dante, hapo nakubali.
Dante yako sawa.
Dante iko sawa.
Hebu kidogo unaweza tueleza hustle yako saizi, unachapa hustle gani apart from muziki, kwa sababu umeweka muziki kando kidogo?
Oh, kwa sasa mi ni mvuvi huku chini. Mi navua samaki mbaya sana.
Unavua samaki. Tulisikia mlipata bahari. Bahari ilipatikana pande hii ya chini.
Kabisa.
So sasa unachapa hiyo hustling na kuvuavua samaki.
Hiyo hustling, tunavuavua samaki bado.
Tukimalizia Dante, ningependa kujua wewe mwenyewe unaweza penda kuadvise aje msee ako pale nyumbani, msanii anaona kuna kitu inaitwa capital, anaona maybe anataka ku give up na life ya usanii, ama maybe anataka kuanza usanii lakini anaogopa kuanza usanii, anaona hey, usanii manzee nitarudi kuhustle kama Dante. Hebu aeleze Dante, ungependa kuadvise aje mtu ana watch pale?
Mi naweza mwambia asikate tamaa. Juu hata mimi sikuwa na kitu. Mi hata nikikwambia mimi ndo nifanye hiyo muziki, sikuwa na kitu. Si unajua umetoka shule, hauna kitu. So kenye nilifanya ni ati kuna hoteli ingine nilienda nikaajiriwa, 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 nikafanya fanya kidogo kidogo. Nikaenda nikaambia producer mimi niko na hii. Akaniambia niongezee hii kidogo. Yeye hata nifanyie hivi. Na ikafaa kazi ikafanyika.
Kwa hivyo tuseme passion ndio ilikudrive kufanya hiyo kitu kidogo.
Passion ilikuwa drive.
Passion ndio ilikudrive.
Ndio nitoe hiyo ngoma, kuna unajua nilikuwa naenda nikiimbia ase ase. Ni venye sikuwa najua nikaa naweza ingia studio pale nifanye, lakini venye nilikuwa naenda nikiimbia mtu mmoja wawili, ananiambia Si ufanye hivi, fika studio ufanye, na nikafanya kweli, ikaweza kabisa.
Hapo sawa, tumeshukuru Dante kukuhost hapa kwa studio zetu Bravo Studios. Kama kawaida ukiingia pale YouTube subscribe channel, hakikisha umelike, tuma ile video, na maybe kwa msee yote ako pale nyumbani, msee unaweza taka kusupport Dante kiusanii, Dante ako pale social media zake atapeana before tumalize.
Nakubali.
And then tumefurahi sana Dante kuwa na wewe. Tukimalizia, hebu wapatie social media handles zako.
Oh, mi ukitaka kuniget unaenda pale Dante Msafi kama venye unaambiwa hapa na King Redhop. Dante Msafi pale, ngoma inaitwa Nakubali, Nakubali by Dante.
Hapo sawa Dante, nimeshukuru, yes, having you.
Yeah man.
Hapo sawa, nice one.
Kabisa. Na ukipatana na mtu anaitwa Kalesa mwambie sina shida.
Na hakuna chuki.
Kazi hata tunaweza fanya na yeye kazi bado.
Ikikuja.